Yes, bana, ule usajili ambao ulikuwa unazua gumzo sana hapa nchini Tanzania hatimaye ulikamilika na kutangazwa rasmi, na sio mwingine ni Luis Jose Miquissone, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye amekuwa unveiled ama ametangazwa rasmi kama nyota mpya wa klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Ni usajili ambao ulikuwa na gumzo kama nilivyokudokeza hapo awali, lakini pia watu wengi walikuwa wanaamini kile ambacho walikuwa wanaamini. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaamini kwamba Luis hajasajiliwa popote, yani vovote vile ilivyokuwa, kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Luis anakwenda kwenye timu yao, lakini pia kuna watu wengine walikuwa wanaamini kwamba Luis kasajiliwa na ni swala la muda tu ataenda kutangazwa kule Al Ahly, na ndio kitu ambacho kilitokea siku ya jana ikiwa ni tarehe ya 26 mwezi August mwaka huu 2021. So far taarifa hiyo ikaja na baadhi ya vitu na assumptions nyingi sana kwa upande wa baadhi ya mashabiki, lakini pia taarifa ambazo zimetoka kule nchini Misri juu ya kiasi ambacho Luis atakwenda kulipwa ni taarifa moja ambayo pia imeshtua watu wengi sana kuangalia mkwanja ambao Luis Jose Miquissone anakwenda kuvuta. Ukitizama hiyo chart inaonyesha kwamba jamaa kwa mwaka mmoja atavuta shilingi bilioni 1.5 kama mshahara, lakini kwa mwezi atapokea shilingi milioni 95 za Kitanzania hizo, lakini kwa wiki atapokea milioni 23, kwa siku atapokea milioni 3.3, lakini kila saa moja jamaa anaingiza mkwanja wa shilingi 100,000. Kwa hiyo katika miaka minne katika mkataba wake ambao ameusaini na Al Ahly ya nchini Misri atavuta mkwanja wa takriban bilioni 4.6. Hapo bado kuna bonuses kama ile mchezaji akishinda mechi ama akifunga bao kuna kuwa na bonus, ama timu ikishinda mechi kuna kuwaga na bonuses zinaongezwa. Kwa hiyo ukiangalia katika miaka hiyo minne anaweza akavuta zaidi ya bilioni 5 akiwa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa maswali yakawa yanaibuka kwamba yani klabu imchukue mchezaji ambaye anakwenda kulipwa takriban bilioni 4 na ushe kwa miaka minne, lakini pia anakwenda kulipwa milioni 95 kwa mwezi, alafu kisha wamtoe kwa mkopo kwenda klabu moja ambayo inapatikana Afrika Mashariki na Kati. Inawezekana? Sasa kumekuwa na taarifa hizo kwamba kuna mashabiki pia bado hawajakata tamaa kwamba hiyo ni Al Ahly tu kumtangaza Luis Jose Miquissone, lakini destiny yake ni Young Africans ambapo inaelezwa atakwenda kutolewa kwa mkopo. Bado kuna watu wanaamini story hiyo kwamba Luis anakwenda kwa mkopo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Okay, sio mbaya wao kuamini hivyo, lakini hapa nilimsikia Engineer Hersi Said akizungumzia swala hili, yani akizungumzia surprise, kwa sababu inaelezwa hii ni surprise package kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi ambao kinakwenda kufanyika tarehe 29 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa Engineer Hersi akazungumzia specifically kuhusiana na hii surprise ambayo inazungumzwa, na yeye akawa mwazi tu kwamba watu wasitegemee surprise. Hebu msikie mwenyewe Engineer Hersi.
Kupata wachezaji hao ni jitihada kubwa sana. Kwa hivyo kwangu mimi hilo ni jambo la kwanza la wanayanga kwenda kulifurahia, na wachezaji hao watakuwa nao kwa msimu wote huu panapo majaliwa, na wengine wamesign kandarasi za miaka miwili. Kwa hivyo mimi sitaki tuende kwenye surprise, nataka tuende kwanza kwenye uhalisia wa vitu ambavyo tutavikuta. Lakini la pili ni technical bench ambayo pia ipo kwa ajili ya kuihudumia timu yetu. Tutakwenda kuintroduce siku hiyo. Jambo la tatu, kutakuwa kuna burudani ambazo burudani hizo ni kubwa kwa ajili ya wanayanga. Kwa hivyo yako mambo makubwa ambayo yameandaliwa, tusitengeneze attention kwenye surprise, kitu ambacho kwangu mimi sitaki tuishi kwenye uhalisia ambao hauexist. Twende kwenye uhalisia, kwenye maisha ambayo tunaishi. Utambulisho wa wachezaji ambao klabu imewasajili ni kitu kikubwa mno kuliko surprise yote. Maandalizi yaliyofanyika kwa ajili ya sherehe hiyo ni makubwa mno kuliko surprise yote. Ikitokea surprise itakuwa ni element ndogo sana, lakini huwezi kuifanya hiyo ndo element iwavutie watu waje uwanjani. Yaliyofanyika ni makubwa, kutoka kuna musician kutoka nje atakuja na ni mkubwa sana, lakini kizuri ni kwamba tumewaconsider washabiki wetu. Bei ambazo tumeziweka za viingilio kwa package hiyo yote ya burudani ni sawasawa na Weka mfuko mmoja wa kilo 1 ya sukari kwenye bahari. Mchango wao tumeuweka uwe very reasonable, naweza kusema ni reasonable, ili tuweze kuwafanya watu waje kwa wingi kuja kushuhudia burudani hiyo. Na ni siku ya kufurahia, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kuona kikosi chao, ni mashabiki ya nafasi yao kutazama timu yao, lakini pia ni nafasi nyingine ya kusherehekea kwa pamoja na wale wanamuziki na wasanii ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kupromote klabu yetu. Kwa hiyo nichukue wito huu kualika watu wote waje tufurahie, wasije kwa ajili ya surprise, waje kwa ajili ya kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Naam, huyo ni Engineer Hersi Said ambaye tunajua ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na ndio ambao wana monitor lile swala la mfumo wa mabadiliko ambao unakwenda kufanyika katika klabu hiyo. Kwa hiyo nafikiri utata utakuwa umemalizika, japo pia umeweza kusikia kauli zake yeye mwenyewe akiwataka wanayanga wasidanganyike sana. Yaani kuna zile tension ambazo zinatengenezwa kwenye social media. Nilikuwa namsikia mwandishi mmoja wa habari juzi akizungumza kwamba issue ya Yanga kumchukua Haji Manara wanataka kutengeneza kiki, yani kulikikisha lile tukio la wiki ya mwananchi iliweze kuwa kwenye top level ya kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari, magazeti na vitu vingine. Kwa hiyo pia kuna tension ilikuwa inatengenezwa juu ya sakata hili la Luis Jose Miquissone kwamba amesajiliwa katika klabu ya Yanga na kwa sababu alikuwa anatokea Simba, basi kaonekana ni heartbreak, ni jambo ambalo litawavunja moyo mashabiki wa Simba, lakini jambo ambalo lawavunja moyo mashabiki wa Simba ni jambo ambalo wana Yanga wao watalifurahia. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa inatengenezwa hiyo kwamba jiji litasimama hiyo siku na vitu vingine kama hivyo. Lakini engineer amekuwa muwazi tu, kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika, hata kama Luis akisainiwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kuna mambo mengine makubwa yamefanyika zaidi, kusajili wachezaji ambao imewasajili kina Khalid Aucho, wachezaji wengi ambao ni wa kimataifa wamesajiliwa katika klabu, hawawezi wote wakazimwa na usajili mmoja tu ambao ni wa Luis Jose Miquissone. Ni jambo ambalo kwa kweli engineer amelisisitiza hapo mwanzoni kwamba ni jambo ambalo sio lizuri, yani wanatakiwa watu waende kwa ajili ya kilele cha siku ya mwananchi, wasiende kwa sababu ya mtu fulani sijui yupo, wasiende kwa sababu sijui kuna surprise ambao tunaelezwa huenda Luis Jose amesainiwa kutokea huko Al Ahly kwa mkopo. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo amelichukulia hivyo na ameeleza kile ambacho ameweza kueleza. Kwa hiyo wewe kama mwana Yanga, kama unajiandaa kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi na nafahamu kwamba utakuwa unajiandaa, jaribu kukata tiketi yako reasonably. Ukitokea surprise ipo, basi utaifurahia na utafurahia, utashangilia surprise package hiyo. Kama ni Luis akitangazwa, utashangilia na kunyanyua mikono juu, lakini isitokee ukawa disappointed kwamba Luis hajatangazwa tena kama mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje usajili wa Luis Jose Miquissone na surprise za Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.